Leo Agosti 24, 2018, mbunge wa Chalinze kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Ridhiwani Kikwete amekanusha kutoa ujumbe uliokuwa unasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kuposti video katika akaunti yake ya Instagram yenye caption isemayo: "Ikumbukwe Watanzania wenzangu na hususan wana CCM wenzangu, mapema mwanzoni mwa mwaka huu 2018 tarehe 22 niliutaarifu umma ukweli juu ya kile nilichokiita maneno ya kichonganishi yanayolenga kunigombanisha mimi na uongozi wa chama changu CCM. Kupitia ujumbe mdogo wa video nilikanusha juu ya maneno hayo kwamba sikuyaandika mimi na wala sina uhusiano wowote na maneno hayo. Lakini la kushangaza, baada ya miezi 7 jambo hilo linaibuka tena leo. Nimeweka video niliyoirusha tarehe 22 Januari usiku huo nikielezea kutofurahishwa kwangu na kitendo hicho kilichofanyika. Sijawahi kusema wala kuandika maneno hayo yanayolenga kukiambia chama changu na serikali yangu kupuuza hawa wanaohamia chama na kupelekea kufanyika chaguzi za mara kwa mara. Nataka kuwahakikishia kama mwanasheria ninatambua haki alionayo raia kikatiba. Sintokuwa tayari kusema neno ambalo linapotosha kiapo changu. Kama mwanasheria ninaheshimu haki na usawa katika binadamu." Alihitimisha kwa kusema, ndugu wa Tanzania wenzangu, napenda kuhakikishia kuwa sihusiki na maneno hayo na ninawaomba sana muyapuuze. Alihitimisha Ridhiwani Kikwete. Kwa story na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia ukurasa zetu za mitandao ya kijamii. Instagram, Facebook tunatumia Millard Ayo, Twitter tunatumia Millard Ayo _. Mimi ni Pasco.